Wametusaidia kwenye mechi ya jana na kuendelea kutusaidia mbeleni kwenye timu ya taifa.
Kiasi. Na nafikiri kama tungekuwa serious ingetusaidia zaidi. Na kwanza mimi nimetoa mfano wa kumpa Jeff ili kumuongezea tukumkazia hoja yake aliyokuwa anajaribu kuijenga. Kwa sababu kila mtu hapa anatoa maoni yake na ana hoja ambazo anajaribu kujenga kwenye yale maoni, si ndio?
Ndio.
Na mimi nakubaliana na Wilson 100%. Sisi Watanzania hatuna, tunasema hatuna shukurani za kutosha. Hatushukuru wala hatujithamini tunapokuwa tunafanya mambo mazuri. I believe yes, kwanza nakubaliana na Jeff kabisa kwamba kuna mazingira yalisababisha sisi tufuzu kirahisi, lakini nakubaliana na Wilson kwamba pamoja na hayo ingewezekana kama tusingekuwa na walau na ubora tusingefuzu. Kwa mfano mechi ya Algeria kulikuwa na mazingira ambayo mimi kuna chat na mtu ambaye sio Mtanzania na yuko kule, ananiuliza kwani Algeria wanataka nini? Nikamwambia wamesha qualify. Sasa kwa nini unakuwa na roho mbaya? Yaani maana yake ni kwamba ulikuwa unaona the way Algeria walikuwa wanajaribu kutaka kufunga hata kama walianza na wachezaji wazuri wengi wakiwa substitute. Lakini wao walikuwepo ndani walikuwa wanaonyesha dhamira ya kwamba wanataka kufunga.
Mpaka ugomvi, mpaka ugomvi.
Yes, wanataka ushindi.
Na I can tell you kuna nyakati moja hivi Sospeter Bajana alilazimika kwenda kuweka mwili wake kwenye shuti ambalo lilikuwa limepigwa.
Yes. Yes.
Alafu likagonga mwili ukarudi. Sasa huwezi kuandamaini riski ya kiasi hicho ya mtu.
Jitihada.
Unajua unaweza kupigwa na mpira, mtu unavunjika mguu, mpira unaweza kuvunja ukagonga badama huko, lakini kaweka mwili wake kijana, mpira ukapiga na ukarudi, alafu wakatoka na ile alama ambayo walikuwa wanaitaka.
Ajali kazini.
So nakubaliana pia na Wilson, si ndio? Ila nilitoa mfano wa Jeff ili kuonyesha kwamba Jeff angeweza kutumia mifano mingine kwa kila mmoja wao anapojaribu kujenga hoja. Mimi naamini ana kitu anapaswa asikilizwe. Anyway, ni tuzungumze kwenye ligi ni kwamba yes, siku zote msingi wetu mkubwa kwenye timu zetu za taifa imekuwa ni ligi ya nyumbani. Na anasema kwamba tungeweza kupata zaidi ya hiki kama na sisi tungekuwa serious kwenye mambo yetu. Sijui ni wiki ngapi nyuma, lakini kwenye meza hii tulikaa tukawa tunajadili issue ya magolikipa. Sawa. Leo hapa mlikuwa mnasoma hapa message, watu labda hawajui tu zilizokuwa, au umemsikia Twalib wakati anaripoti alikuwa anasema ilipotajwa list, alipotajwa Ali, watu wakawa wanazungumza vibaya.
Dhihaka zikaanza.
Mimi nilikuwa naangalia mpira nyumbani kwangu. Sawa. Kulikuwa na watoto pale walikuwa jaribu wanazungumzia goalkeeper sasa huyu sio nini, mmoja akamwambia sasa mko mnataka tumweke Diarra. Unaelewa? Maana yake ni kwamba alikuwa anafikisha message kwamba huyu ndio goalkeeper wetu tuliokuwa naye. Sasa wakati tunazungumza hapa kuhusu issue ya magolikipa kwamba tufanye jitihada za makusudi kwa kuweka kanuni, maana yake tulikuwa tunaangalia tukio kama la jana. Watu walikuwa na mtukana goalkeeper, mechi haijaanza, lakini wamesahau kwamba magolikipa wao pendwa sio huyu.
Yani na kiufupi tu hapo hapo Jemedari ni kwamba walisha tufungisha kabla hata mechi kuanza.
Yes, kwamba huyu tutafungwa, huyu lakini ukimwacha Manula ambaye ni mgonjwa, ambaye pia hataki hata akiwa mzima sasa.
Yaani huyu tayari tushafungwa.
Sawa. Sasa sijui siku kama ile unataka umweke goalkeeper gani? Ndio maana nasema kama tungekuwa serious zaidi, nadhani sisi tungeweza kufanikiwa, ligi ingetusaidia zaidi ya hapa. Turudi msikilize Aucho alichokuwa nakisema kuhusu Tanzania, alichokuwa nakisema kuhusu Faisal, alichokisema kuhusu Mudathiri. Ndio walikuwa jana, ndio walikuwa tuko upande wao na Mudathiri amesababisha goli, si ndio? Na alikuwa anatukumbusha kwamba tupende wachezaji wetu kwa sababu zitakuja situations kama ya jana ambao tumebaki wenyewe.
Wetu.
Sasa anachokisema Wilson is almost alichokisema Aucho kwamba sisi wenyewe hatujithamini, hatujiangalii, tukawa na shukrani kwamba sisi we can do it.
Wilson. Kwa kidogo tunachokipata.
Unanielewa eh?
Tushukuru.
Sio kama nimekwenda sawa sawa.
Sasa jemedari,
Kitu kikubwa nilichokipenda mimi namna ya tulivyo defend. Tulidefend kwa nidhamu ya hali ya juu mno. Watu walilinda goli, ushirikiano ulikuwa mkubwa sana. Nidhamu ya kimbinu imetusaidia mno kwa sababu wakati tukiwa hatuna mpira, yes, wote tulikuwa tunarudi tunauangalia mpira. Goalkeeping was good, mabeki wakati, high balls zote walicheza kwa kiwango kikubwa. Nafikiri hata kama ingekuwa tunacheza mpaka leo kwa ile mipira mirefu bado central defenders wangeweza kuokoa tu.
Lakini pia ukizungumzia chosema Maestro was very much pleased namna Mzize alivyocheza kwenye eneo ambalo hajacheza kwa muda mrefu, eneo la mshambuliaji wa pembeni, wala hakukuwa na mashaka kwamba yeye huwa anacheza katikati, amecheza pembeni na mwisho amemalizia kama mshambuliaji wa kati. Na hivi ndivyo ambavyo tunawatuma Watanzania wenzetu wanaotuwakilisha kwenye national team kwenda kucheza bila kujali unacheza nafasi gani, isipokuwa ujue kuna Watanzania tunaimba wimbo wa taifa kabla ya mechi, ukiwa pale wewe unatuwakilisha.
Nafasi gani? Sawa.